Nikae nawe, napenda niishi nawe, nataka nikae nawe, napenda niishi nawe Bwana, nataka nikae katika uwepo wako Mfalme. Nataka nikae kwenye pendo lako Jehova. Nataka nikae kwenye kusudi lako. Nataka nikae kwenye pendo lako Jehova. Maana kwako ndiko kuna pendo la ukweli. Maana kwako ndiko kuna pendo la ukweli. Maana kwako kuna kutiwa nguvu. Kwako kuna kuwezeshwa. Kwako kuna kuponywa. Kwako kuna kuinuliwa Yesu. Nataka nikae nawe, napenda niishi nawe Yesu. Nataka nikae kwenye pendo lako.
Hallelujah.
Napenda niishi kwenye kusudi lako.
Thank you, Jesus.
Mwambie Bwana, nataka nikae nawe.
Nataka nikae nawe,
Mwambie ninapenda niishi nawe.
napenda niishi nawe,
Unaweza ukainua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, nataka nikae nawe.
nataka nikae nawe,
Mwambie ninapenda niishi na wewe Bwana.
napenda niishi nawe,
Niishi nawe Mfalme. Mwambie tu kwa upendo, mwambie Bwana, nataka nikae nawe.
nataka nikae nawe,
Nikae nawe Mfalme. Mwambie ninapenda niishi nawe Jehova.
napenda niishi nawe,
Niishi nawe. Haya ni maombi yako, mwambie Bwana, ninataka nikae.
nataka nikae nawe,
Nikae nawe Yesu. Ninapenda niishi kwenye pendo lako Yahweh.
napenda niishi nawe,
Yahweh, Yahweh. Oh, nataka ye, ninataka nikae Yesu we, napenda
nataka nikae nawe, napenda niishi nawe,
niishi nawe, nataka nikae nawe, nikae, napenda niishi nawe, niishi nawe, nataka, nataka Yesu we, oh, napenda niishi nawe, niishi nawe Yesu, nataka nikae nawe Yesu,
nataka nikae nawe, napenda niishi nawe, nataka nawe, napenda niishi nawe, nataka nikae nawe,
napenda niishi kwenye pendo lako Yahweh, napenda, napenda, oh, nataka Mfalme, oh, napenda niishi nawe Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Jehova Shama. Inua tu mikono yako juu, endelea kumwazimisha Bwana. Tunapenda tukae nawe Bwana, tunapenda tuishi na wewe Jehova, tunapenda kukusikia wewe Bwana ukisema nasi, Mfalme wa amani, Mungu mwenyezi, hakuna aliye kama wewe Bwana. Umezungukwa na maserafi na makerubi Jehova, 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 Unayeishi, ni Mungu unayetawala.
Haleluya. Hebu ungana pamoja nasi, inua mikono yako juu. Hebu kila mmoja muadhimishe Bwana kwa kinywa chako na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitukuza na kulihimidi jina lako mtakatifu. Asante kwa neema hii na upendo huu tena kwa jioni ya leo ambao umetukusanya watoto wako mahali hapa, e Bwana, na umependa kusema nasi saa hii. Na Jehova Nisi, tumeendelea kukuabudu na kukusifu hapa na kuendelea kukuomba Mfalme. Tunaendelea kukiri kwa vinywa vyetu na kusema hakika hakuna kama wewe. Jehova Nisi, ni heri siku moja uweponi mwako kuliko miaka 1000 mbali na wewe. El Shaddai, katika neema yako na katika uwepo wako ni mahali pazuri, ni mahali ambapo e Bwana mtu unakuwa na amani. Jehova Nisi, hata mtumishi wako akaimba, sina haraka kuondoka uweponi mwako. Mungu, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Sante kwa kumpigania kila mmoja, sante kwa kumuonekanikia kila mmoja e Bwana. Wengine watatusikia kwa njia ya redio, wengine watafuatilia YouTube, wengine umewapa neema ya kufika mahali hapa, na wengine wapo njiani kufika kwa ajili ya kukusikia wewe, lakini pia kuendelea kuomba, ikionyeshwa dhahiri ya kwamba bado miguu yao inayo imani na miguu yao ina utayari wa kuendelea kulicha jina lako. Baba, katika jina la Yesu, ndipo tunapokuomba mfalme wa amani, ingilia kati maisha ya watoto wako mbalimbali wanaokuhitaji, maana Biblia inasema uliwaponya watu mbalimbali walio na haja ya kuponywa. Wapo watu ambao wana haja ya kuponywa, e Bwana, tunaomba ukutane nao, kutana na haja ya mioyo yao, kutana na maisha yao e Bwana. Wengine wanapita mahali pagumu, maeneo mbalimbali, wengine ni wagonjwa sahihi e Bwana, wanatusikia kutokea vitandani mwao. Wengine e Bwana wako nchi ya mbali, wameenda kutibiwa e Bwana. Tunaendelea kuomba uponyaji kwa ajili yao. Tunaamini kwenye maombi hakuna umbali. Tunawaombea neema yako ya uponyaji, tunaomba nguvu ya uponyaji ipite kwa ajili yao, ukiwatetea na kuwapigania katika jina la Yesu. Walioonewa na kesi mbalimbali, walioonewa na barua mbalimbali zilizo mbaya, na wengine wamefika wamevunjika mioyo, e Bwana, wewe unayeganga na unayeinua tena, muinue tena mtoto wako huyu. Achilia neema yako katikati ya familia zao. Anaomba kwa ajili ya watoto wake, anaomba kwa ajili ya familia, anatamani kukujua zaidi e Bwana, anatamani kukutumikia yeye na nyumba yake, ni shauku ya moyo wake e Bwana. Anatamani kutembea katika mapenzi yako, lakini nafsi yake imeinama. Baba, ingilia kati mwenyewe kwa neema yako ya pekee. Tunakuamini, tunakuabudu. Unaaminika kwa sababu wewe una imani. Tunakuamini kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuweza kuaminiwa, katika jina la Yesu. Na kazi mbovu za ibilisi, kila makusudi ya kipepo, kila yale makusudi mabaya ya kuharibu kusudi lako katika ibada hii, au ya kuharibu kusudi lako mahali popote, tunaziangusha katika jina la Yesu. Nasi tunaachilia neema yako ya ajabu ipate kutufunika. Funika watoto wako, funika nchi yetu, endelea kututunzia amani yetu e Bwana. Endelea kumfunika kila mmoja na mtumishi wako na viongozi wote, endelea kuwabariki na kuwatia nguvu kwenye nafasi zao. Asante Yesu, maana utakuwa pamoja nasi na utaendelea kututetea katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa kumpigia Yesu makofi mengi. Haleluya.
Bwana Mungu, tumekuja mbele zako, tumekuja tusemezane, tumeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka mahali hapa ni pazuri sana.
Bwana Mungu, inua mikono yako juu. Tumekuja mbele zako, tumekuja tusemezane. Ndio Bwana, tumeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka mahali hapa ni pazuri sana. Yekedebo. Moyo wangu huu, haleluya, nimekufurahia juu ya pendo lako Bwana. Moyo wangu huu, haleluya, nimekufurahia. Hey. Sina haraka kuondoka mbele zako, ni pazuri kama nini, oh, e Mungu wangu, hey, uwepo, uwepo moyo wangu huu. Thank you Jesus. Nimekufurahi. Thank you Jesus. Moyo wangu, haleluya, nimekufurahia. Haleluya. Sina haraka kuondoka mbele zako, oh, ni pazuri, hey, kama nini, hey, Mungu wangu, oh, uwepo, uwepo, oh, uwepo wako oh, uwepo wako, uwepo Bwana, uwepo, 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 uwepo wako Yesu, uwepo ume. Unaweza ukainua mikono yako juu kama unaenda kumwazimisha Yesu. Tunakupenda Mfalme, tunakupenda Jehova, tunakupenda Mfalme wa wafalme. Hakuna aliye kama wewe. Umejivika enzi na utukufu. Uwepo wako umetufunika Yawe. Ongeza tu makofi ya juu kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Mfalme. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe Yesu. Tunakupenda Yawe. Ongeza vigelegele kwa Yesu. We bless your name, Jesus. We bless your name, Father. We bless your name, Yahweh. Yahweh. Uwepo wako umenifunika. Uwepo wako umenifunika. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, uwepo wako umenifunika.
Uwepo wako umenifunika.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuseme amen kubwa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni hii njema ya kipekee ambayo Mungu ametupa tena neema yake na nafasi ya kuweza kuwa na ibada hizi tena jioni ya leo. Na tunapenda kukukaribisha wewe ambaye umefika katika ibada hii ya jioni ya leo, na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya Radio Upendo, na wale ambao mnatufuatilia live YouTube, tunapenda kuwakaribisha. Hapa ni KKKT, Sharika wa Kijitonyama, ibada ya Evening Glory au masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema ya kuwa na ibada hizi, maana ni eneo la muhimu sana. Mtu mmoja aliniandikia message, sio mmoja, walikuwa kama watatu wanne, wanazungumzia jambo moja lakini kwa lugha tofauti. Akaniambia, sijui kama Tanzania mnaelewa umuhimu wa hizo ibada ambazo mnafanya kila siku, lakini sisi ambao tuko mbali na hatuna hizi ibada tunajua umuhimu wake, kwa sababu wao haendagi kanisani, hamna kanisa, hamna mahali pa kwenda. Sana sana ibada, ibada yake ni Morning Glory Kijitonyama na ni Evening Glory Kijitonyama. Ibada Jumapili anafuatilia hivyo hivyo, ana ibada ya Kiswahili anayoipata sehemu alipo. Anasema sijui kama mlioko hapo mnaujua umuhimu wa hicho kitu kinachoendelea. Na wakati mwingine kweli walionacho ni mara chache wanatambuaga umuhimu wa alichonacho mpaka kiondoke. Lakini naamini hatutaacha kutambua umuhimu wa ibada hizi. Kanisa, haleluya. Tumemwona Mungu akiwa anatutendea mambo makubwa na ya ajabu, akiwa anatuvusha katikati ya ibada hizi. Nani anayesema na mimi nimemuona Bwana? Pigia Yesu makofi mengi mengi, haleluya. Na ndio maana tunaendelea kuweka msisitizo kwa yule ambaye uko Dar es Salaam na unaweza ukafika, jitahidi kufika live, sio tu kusikiliza. Jitahidi kufika live ili uweze kuona kile ambacho Mungu anaendelea kufanya katika maisha ya watu. Haimaanishi hapo ulipo Mungu hakuhudumii, lakini ukifika mahali hapa kuna kitu cha tofauti pia ambacho unakipata. Nilete tangazo moja muhimu ambalo pia mchungaji kiongozi ameweza kulitangaza asubuhi. Kutakuwa na kongamano la maombi ambalo litafanyika katika kanisa la Katoliki Moshi, ambalo limeandaliwa na kamati ya Umoja wa Makanisa Kilimanjaro, na ambayo kiongozi ni Padri Deogratias Matiika ambaye ni mwenyekiti wa hiyo kamati. Wameandaa kongamano kubwa sana la maombi pale Moshi kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi wa 8 2019. Na tunapenda kuwakaribisha wote kwa sababu ameomba atangaze mahali hapa, kwa sababu wapo wengi ambao wanasikiliza ibada hizi, wengine wako mikoa ya jirani Arusha, wengine wako Moshi mjini, wengine wako Rombo, wengine wako Same na sehemu ambayo wanaweza wakafika kwenye hili kongamano. Napenda kukaribishwa sana, na atakayehudumu pia, mojawapo wa mtumishi wa Bwana atakayehudumu katika semina hii ni mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Nakaribishwa sana na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. Mungu awabariki watumishi wa Bwana ambao tuko pamoja mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kusimamia kusudi la Mungu. Fungua kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari ule wa 31 mpaka mstari wa 34. Kitabu cha Luka takatifu ule mlango wa 22, tutasoma ule mstari wa 31 mpaka mstari wa 34. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakwambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu kuwa hunijui. Kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 14. Mathayo mlango wa 14 mstari wa 22 mpaka mstari ule wa 33. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14 mstari ule wa 22 mpaka ule mstari wa 33. Nami nasoma tena katika jina la Yesu. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Hebu sema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Fungua pia kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka ule mstari wa 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akamwambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Hebu sema, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Katokea dhoruba kuu na upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, sisi sio kitu kwako kuwa tunaangamia? Si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Na tumshukuru Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru mno. Ni neema ya pekee kusikia ukisema nasi. Ungeweza kunyamaza, lakini unaposema nasi namna hii, tunaona ni upendo ambao si wa kawaida. Nami ninajinyenyekesha chini ya mkono wako, nitumie upendavyo. Tumia kinywa changu, e Bwana, kwa kukiimarisha wewe mwenyewe, ikitoe maneno yako yaliyo halisi yatakayomgusa kila mmoja kwa nafasi yake, ili ujipatie utukufu peke yako katikati ya watu hawa wanaosikia sasa hapa na mahali popote duniani, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Tumeendelea na kichwa cha somo ambacho Mungu ameendelea kutufundisha kwa habari ya vita ya imani. Na tulipokuwa tunazungumza habari ya vita ya imani, tukasema Mungu hasemi nasi kwa habari ya kupigana vita kwa imani. Hazungumzi na sisi kuwa na imani ili tupigane, ila anazungumza na sisi kwa habari ya vita inayopiganwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuiharibu imani yako. Vita inayopiganwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuiharibu imani yako. Na anatupa namna ya kuendelea kuitunza imani yako na kuendelea kuishikilia imani yako katika mazingira yoyote mpaka uweze kufika na kupokea kile ambacho umekitarajia toka kwa Mungu wako. Na wakati tunazungumza hapa, tuliona kwa nini adui anapambana sana kupiga imani. Ni kwa sababu kinachobeba muujiza, kinachobeba kile unachokitarajia toka kwa Mungu ni imani ulionayo. Imani ni kibebeo. Imani ni kibebeo. Ndicho kinachobeba muujiza, ndicho kinachobeba majibu. Imani ni sumaku inayovuta kitu kutoka pale ambapo ni kwa Mungu wako kwa ajili ya kuja katika maisha yako. Unaweza ukatembea na Mungu muda mrefu sana usipate kitu kama una imani. Lakini unapokuwa na imani kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliyokuwa nayo, Biblia inatuonyesha walikuwepo wengi ambao walikuwa wanaligusa pindo la Yesu, walikuwa wanagusa vazi la Yesu, lakini hawapati kitu, hawapokei kitu. Lakini alitokea mwanamke mmoja ambaye ndani yake ana imani, ndani yake ana sumaku ya kuvuta muujiza. Alipogusa lile vazi la Yesu, hata Yesu mwenyewe aliwaita wanafunzi wake akawauliza, ni nani aliyenigusa? Kwa nini aliwauliza ni nani aliyenigusa? Ni kwa sababu mguso alioguswa nao haukuwa mguso wa kawaida. Ni mguso ambao umebeba kitu cha ziada. Ni kweli wakina Petro, wakina Yohana walimjibu wakamwambia wako wengi wakuzongao, lakini Yesu akawaambia hapana, kuna mtu amenigusa kwa mguso wa kipekee na ninahisi kuna nguvu imenitoka. Yule mwanamke alikuwa amekaa pembeni anatetemeka. Yesu akamtazama akamwambia, wewe binti, rafiki, imani yako imekuponya. Kilichomponya, kilichofanya kwenye vazi la Yesu kukaonekana kuna nguvu kuanzia siku ile, ni mtu mmoja aliyekuwa na imani ndani yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Imani ni kibebeo, imani ni sumaku. Kwa hiyo shetani akitaka kuvuruga usipate kitu, akitaka kukuvuruga usifike, akitaka kukuvuruga usipokee, atapambana na imani yako. Tunaenda pamoja. Na mara nyingi anapopambana na imani zetu, macho yetu hayatazami sana juu ya imani, yanatazama sana juu ya kile tunachokitarajia, kwamba tunatarajia Mungu atutetee, unatarajia Mungu akujibu ombi lako, unatarajia Mungu akupandishe cheo, unatarajia Mungu akuinue kwenye huduma yako, unatarajia Mungu akupe haja ya moyo wako, akupe mtoto, akupe mke, akupe mume, akupe kazi, akutengenezee huo uchumi wako ukae sawa. Wengi tunaombea hicho tunachokitarajia, lakini hatuombeagi kibebeo. Kwa sababu hiyo adui anapiga imani. Na kadri tunavyoendelea, mtaendelea kumuelewa Mungu anachosema nasi hapa. Tulipouangalia mfano wa Petro, Yesu anamwambia Petro, nimeiombea imani yako, kwa sababu shetani ametokea ili kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea imani yako Petro, ili Isitindike. Utakapoongoka uwaimarishe na ndugu zako. Wakati Petro anaambiwa haya maneno, hakuwa akimuelewa Yesu anamaanisha nini. Akamwambia Yesu, mimi unayeniona hapa inawezekana unijui vizuri, lakini mimi unayeniona hapa Yesu, niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Niko tayari kwenda gerezani na hata kifoni kwa ajili yako. Yesu akamwambia Petro, leo hii utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Soma Biblia yako. Petro hakuendelea kuongea na Yesu tena. Kwa nini hakuendelea kuongea na Yesu tena? Aliona Yesu hamuelewi. Aliona kama Yesu hamuelewi, kwamba akimwambia ana imani yake yuko vizuri, hamuelewi. Anamwambia Yesu, wewe hujanielewa, mimi imani yangu iko sawa, usipate shida na imani yangu. Ameshamwambia utanikana mara tatu. Tungeona hata Petro anarudi kwa Yesu hata kimya kimya, kwa sababu tumemuona akiwa kipaumbele kwenye mambo mengi. Kwa nini kwenye hili hakurudi akamwambia Yesu? Kwa nini? Angerudi kama alivyorudi kumuuliza Yesu, mbona siku ile sisi tulivyotoa pepo halikutoka, lakini wewe ukaja tu ukatamka tu likatoka, imekuwa kuwaje? Yesu akamuelezea mahali pengine, akamwambia uje juu ya maji ambayo tutazungumza leo, na vitu vingi ambavyo Yesu alizungumza na Petro, na Petro akimuuliza Yesu. Ni Petro huyo huyo alimwambia Yesu, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Maana yake yeye, wengine wote wanaangalia kawaida, lakini yeye anaangalia na maslahi, yeye anapata nini? Unajua Petro bwana, tupungiane. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Alikuwa serious Petro, lakini hili jambo imekuwa kuwaje hajawa serious? Unaambiwa utanikana mara tatu, unakaa kimya tu. Unaambiwa utanikana mara tatu kwamba unijui, na hapa umeshasema hata kifoni, hata kifoni. Lakini ukisoma Biblia yako utaelewa ya kwamba Petro hakuelewa Yesu alikuwa anamueleza nini pale. Alikuwa anamwambia kitu cha muhimu sana ambacho kanisa tunapaswa kujifunza kutokea pale. Kwa sababu tusipojifunza pale, usifikiri Petro alikuwa si wa kiroho, alikuwa ni wa kiroho tena kupita wengine hapa. Lakini anaambiwa utanikana mara ngapi? Utanikana mara ngapi kanisa? Kwa nini Yesu aliombea imani ya Petro? Nilizungumza mambo matatu. Nikasema Yesu aliombea imani ya Petro kwa sababu imani ya Petro ilikuwa inawindwa. Jambo la pili, Yesu aliombea imani ya Petro ili na sisi tujue ya kwamba imani inahitaji kuombewa. Ili na sisi tujue ya kuwa imani inahitaji kuombewa. Na niliuliza hapa, ni wangapi ambao tumewahi kuombea imani? Wengi hatujawahi kuomba juu ya imani zetu. Unafikiri ni kitu cha kawaida, lakini lazima ujue kuombea imani ni mojawapo ya ajenda ya maombi. Bwana asifiwe. Lakini sababu ya tatu, kuna mazingira yaliyokuwa mbele ya Petro ambayo yangehatarisha imani yake. Kuna mazingira yaliyokuwa mbele ya Petro ambayo yangehatarisha imani yake. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwandaa akimwambia Petro, kuna mazingira ambayo yako mbele yako. Ni kweli kabisa na kujua Petro unanipenda. Na kuna mahali alimuuliza mara kadhaa, akamwambia Petro, wanipenda? Akajibu, akamuuliza tena, akamuuliza tena, afu akamwambia lisha kondoo wangu. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anajua huyu mtu yuko sawa, lakini Petro, kuna mazingira yaliyoko mbele yako ambayo yatahatarisha imani yako. Nimeiombea imani yako ili isitindike. Maana yake na wewe Petro, endelea kuiombea imani yako, kwa sababu usipoendelea kuiombea itatindika. Petro aliposhindwa kuelewa, ndipo akamwambia, angalia mazingira aliyokuja kukutana nayo Petro. Yesu anakamatwa kwenye ile bustani ya Getsemane. Yesu alipokamatwa pale, yule ndugu na yeye alikuwepo, wakamwacha wote wakakimbia, lakini akaanza kumfuatilia Yesu kidogo kidogo mpaka mahali anapoenda kuwekwa. Soma Biblia yako vizuri.
Utaona mtu akija wa kwanza akamwambia, hakika wewe ni mmoja wao. Petro anasema simjui. Mara ya kwanza akumbuki. Ikaenda mara ya pili, akaja mwingine akamwambia wewe ni mmoja wao, akasema aka simjui. Mara ya ngapi jamani? Kumbuka ni Petro yule aliyesema hata kifoni niko tayari kwenda na wewe. Lakini ni mara ya pili anamkana Yesu. Mara ya tatu anakuja mtu mwingine anamwambia hata kutembea kwako kunafanana na mwanafunzi wa Yesu. Akasema hapana, simjui. Jogoo akawika. Nataka uone nini? Usimlaumu Petro. Mwambie jirani yako usimlaumu Petro. Mshike tena mkono mwambie usimlaumu Petro. Kwanza alishaambiwa, lakini la pili, hivi umeshawahi kuyatafakari hayo mazingira ya Petro? Wale waliomkamata unayemwamini na wameshaapa kwenda kumuua, wanatafuta na wewe mmoja wao wakakuue na yeye. Unajua hata kama ni wewe, kama hujaandaliwa kwa msuli wa imani, utakutana na jambo hili la Petro tu. Petro alikuwa kiroho. Hakuwa kwamba, sio kwamba alikuwa ampendi Yesu, anampenda, lakini mazingira aliyotokea pale hajajiandaa nayo. Yesu alishamwambia lakini hakujiandaa. Kuna wakati ambao unaweza ukaona kwenye maisha yako unamwamini Mungu kabisa, lakini kuna mazingira unaweza ukakutana nayo ambayo yanaweza yakakuweka njia panda na imani yako. Kama haujajua namna ya kuitunza imani yako, ni rahisi sana ukaiacha. Okay, kwa mfano tumezungumza hapo juu ya Petro, lakini kuna mwingine umeomba kitu muda mrefu hujapata. Umeomba miaka, unamwambia Mungu ninaomba mtoto, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Tunakuuliza, unamwamini Mungu kabisa, Mungu atanitendea. Mbona alitenda kwa Ibrahim mwaka wa 7, mwaka wa 8 unaanza pepo achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Lakini ni kitu gani? Mazingira. Yani kuna wakati nafsi inafika mahali inapiga kelele, inakwambia ni kweli kabisa umeomba, huu ni mwaka wa ngapi? Nafsi inakwambia ni mwaka wa ngapi? Mazingira yanakuwa magumu. Mwingine anaomba kwa ajili ya ndoa, anasema Mungu naomba unipe mke, ninaomba unipe mume. Wa kwanza kaondoka, wa pili kaondoka, wa tatu kaondoka, wa nne kaondoka, amekuja wa tano, umemwekea Mungu na kiapo. Mungu tukubaliane, akiondoka huyu basi. Mwambie jirani yako mazingira. Sasa hayo ni mazingira ambayo unaweza ukakutana nayo magumu. Mwingine unaomba Mungu, ninaomba uponyaji. Unapoomba uponyaji, unaenda unapima, unakuta lile jambo limeongezeka kuliko ulivyoliacha juzi. Hayo mazingira ni hatarishi sana kwa imani yako. Unaenda kazini unamwambia Mungu nisaidie hali ya familia yangu, nipiganie. Ndio kwanza hali inaanza kuwa mbaya. Mungu naomba unitetee, unisaidie katika hii kazi. Umeshalimwa na barua. Nakemea hii roho, achia, achia maisha yangu. Lakini ukiamka asubuhi ile barua bado inakutazama hivi. Unasema Mungu mbona umeniacha? Hajakuacha. Ni mazingira ambayo usipojua namna ya kutembea na imani yako unaweza ukaiangusha. Na ndio maana Mungu ametuletea hili somo, watu tupate msuli wa imani ambao no matter utapitia wapi, lakini imani yako haichukuliwi. Watu wa Mungu, haleluya. Haijalishi lile jambo umeliombea ulioni, lakini bado imani yako haitindiki. Haijalishi lile jambo uliokuwa unaliombea halijatokea kama ulivyotaka litokee, badala ya kulalamika na kulia, ndio unasimama kwa nguvu kuliko za jana, unaendelea kumwambia Mungu asante kwa upendo na uaminifu wako. Lakini huwezi hivi hivi, lazima uwe na msuli wa imani. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Ngoja kabla sijaenda kutaja namna ya kutunza imani yako katika mazingira ya namna hiyo, nikupe mfano. Nafikiri nilishawahi kutoa hapa pia. Nilikutana na mpendwa mmoja kwenye madhabahu fulani, amekuja na sadaka yake, Anataka kuiweka kwenye boksi la sadaka. Ila kabla hajatoa akaniambia, mtumishi, naomba uniombee, ninamshukuru Mungu. Nikamuuliza, unamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Akaniambia, ninamshukuru Mungu kwa sababu nina wiki kama 3 hivi nimeenda dukani kwangu sijauza hata shilingi 100. Kwa hiyo nimebeba sadaka ya shukrani, nimekuja mbele za Bwana. Hata kama ingekuwa ni wewe ni mimi, ile imani iligoma. Nikamwambia Mungu kuna viwango vya imani, ila hili ni tango. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nikamwambia kabisa hili ni tango pori. Mbona Mungu hii inakaaje? Kwa sababu mtu alafu yuko macho meupe na anacheka, ukipima hata kirohomita kinafanya deflection. Yaani hata ukiangalia moyoni mwake hana hila, unaona kabisa huyu mtu kweli amekuja kushukuru, halafu ana machozi ya kumshukuru Mungu. Nikamwambia, are you sure? Akaniambia ndio, nimekuja kumshukuru Mungu. Ni wiki karibia ya 3 sijauza hata 100 dukani kwangu. Nikachukua ile sadaka nikaomba. Nilivyomaliza kumshukuru Mungu nikamwambia kaweke pale. Nikamwangalia alivyoweka mpaka akaishia. Alafu nikarudi madhabahuni nikamwambia Mungu, samahani, nielezee hii imekaaje? Akaniambia msuli wa imani. Msuli wa imani. Aliniambia habari ya msuli wa imani. Kwenye pointi hiyo hiyo akanieleza habari ya kuweka msingi mahali sahihi pa mahusiano yako na Mungu. Hapo hapo Mungu aliniambia habari ya upendo kwa Mungu usio na sababu. Aliniambia mambo matatu kwenye jambo hilo. Mojawapo aliloniambia ni hilo, msuli wa imani. Akaniambia huyu mtu si wa kawaida, msuli wake wa imani si wa kawaida. Hayo mazingira ya kutokuuza wiki 3 ni hatarishi ya imani. Unaona kabisa Mungu hayupo. Yule ndugu ndio kwanza morning glory alikuwa hachi, na alikuwa anafikaga wa kwanza kiti cha mbele. Nakwambia anaenda dukani hauzi, lakini bado yuko kiti cha mbele. Anaenda dukani hauzi, bado yuko kiti cha mbele. Ameenda amekusanya na sadaka ya shukrani alikoitoa, akaja nayo bahasha ya kueleweka, anaenda kutumbukiza kwenye boksi la machozi. Anamwambiaje? Yesu asante, sijauza wiki 3. Unajua kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa hapo? Mwambie jirani yako, msuli wa imani. Kanisa, Bwana asifiwe. Yule ndugu baada ya kutoa ile sadaka, wiki iliyofuata kwa siku akiuza bei ya chini sana, milioni 4, milioni 5, milioni 6. Anarudi tena kwenye madhabahu, anasema Mungu ninakushukuru, sijui kwa nini umenifanya niuze, unataka nini kwangu? Mtazame jirani yako, mwangalie tu wewe kimya kimya. Akishapata, akishaomba, akishapewa, angalia anavyokimbiaga speed. Hata arudiki kumwambia Mungu, hivi kwa nini umenipa? Ulininyima wiki iliyopita, wiki hii kwa nini unanipa? Ya nini? Mwangalie jirani yako. Msuli wa imani katikati ya mazingira ambayo ni hatarishi ya imani yako, unafanyaje ili usipoteze imani yako iliyobeba muujiza wako? Jambo la kwanza, ombea imani yako. Tumezungumza asubuhi Luka 17 mstari wa 5, Biblia inasema waliwaomba wale watumishi wa Bwana ambao ni wale thenashara, wakamwambia Yesu, tuongezee imani. Maana yake unaweza ukaomba kuongezewa imani. Kuna mazingira ambayo usijifanye ni wa kiroho wakati imani yako inataka kugoma. Wewe unaona kabisa ili jambo limeanza kufeli, mwambie Mungu niongezee imani. Hii imani hapa nashindwa. Mungu anaweza akakuinulia mtu ambaye atakusaidia kwenye hilo eneo ukavuka. Mungu anaweza akakuletea neno la kukusaidia ukavuka hapo, lakini lazima uoneshe ya kwamba Mungu, kwenye hili kwa kweli kuna namna nasikia ndani kuishiwa nguvu, ninaona ndani imani nataka kutindika. Mungu ninaomba niongezee imani, na Mungu atakuinulia, atakuongezea tena imani ya kuendelea mbele katika maisha yako. Kanisa, haleluya. Sasa katika eneo hili mtu kukubali ya kwamba ili eneo yuko chini ndio kazi.
Hasa sisi watumishi. Mtumishi unatuletea tatizo, kwa kweli unavyotuelezea naona kabisa hili hapa siwezi nikatoka nikakusaidia, lakini kukuambia ya kwamba inabidi nikupeleke mahali pengine. Ndio maana hata mahospitali jamani yanatofautiana. Maana yake kuna hospitali ukienda utaambiwa umepewa rufaa kwenda hospitali ya wilaya, utapewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa, baadaye utaambiwa tumebidi tumpeleke hospitali ya taifa Muhimbili. Sasa kuna mtu ambaye inabidi umrifae. Sasa watumishi wengine tunang'ang'ana na kitu ukiwezi, lakini tunang'ang'ana nacho tu, unaendelea kung'ang'ana nacho. Unajua kabisa imani yako sio kiwango hicho, mpelekee mtu ambaye ni kiwango chake. Watu wa Mungu, haleluya. Kuna siku moja tulikuwa tunaomba hapa, nimewashuhudia na watumishi pale. Tulikuwa tunaomba hapa, kuna mtu alikuja hapa, tulikuwa tunaomba naye. Wakati tunaomba, nimefika hivi nikamuuliza, nataka kumwekea mkono. Mungu ananiambia muulize kwanza. Nikamuuliza, akanielezea kidogo. Aliponielezea nikaona hii, shikamoo, good luck. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kabisa hii haijakaa vizuri. Nikamuona mwalimu Shemdoe yuko pale, nikamwambia brother, huyu hapa. Alipoletwa kwake, alipoweka mikono, likalipuka saa ile ile likatoka. Kwa nini? Ndio cha kwake. Kama unajua kiwango chako, uachie mwingine afanye. Kuna mwingine akija nitampelekea mwinjilisti pale. Kuna mwingine akija nitampelekea mwinjilisti pale. Mwingine nimpelekee mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kuna kiwango cha imani huwezi kutoboa. Unahitaji msaada. Kanisa, haleluya. Sasa wengine hatupendi kusema tunahitaji msaada. Kwa nini tunasema tuko vizuri? Petro. Petro, mwambie jirani yako Petro huyo. Hasa waombaji unasikia Mungu atanipigania. Mpendwa, atakupiganiaje? Usiogope. Mungu atanitetea. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mwambie mwenzako, jamani, ile jambo imani imetindika, tukuombee. Mwambie jirani yako, ombea imani yako. Mshike mkono, mwambie ombea imani yako. Na watumishi, Mungu atusaidie sana kwenye ile eneo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Jambo la pili, katika mazingira hatarishi ya imani yako, jambo la pili la muhimu la kufanya, usiondoe mtazamo wako wala macho yako kwenye neno la ahadi lililojenga imani ndani yako. Usiondoe mtazamo wako wala macho yako kwenye neno la ahadi lililojenga imani ndani yako. Usiondoe mtazamo wala usiondoe macho yako kwenye neno la ahadi lililojenga imani ndani yako. Hii ni pointi ya pili ya muhimu sana. Imani yoyote iliyojengeka ndani yako ni matokeo ya neno ulilolisikia. Na kwa sababu ni matokeo ya neno ulilolisikia, hakikisha mtazamo wako, hakikisha macho yako huyaondoi kwenye neno la ahadi ya Mungu alilokuahidi. Kwa sababu utakapoondoa mtazamo wako na macho yako kwenye neno la ahadi ambalo Mungu amekuahidi kwamba atafanya kwako, umepishana na kile ambacho ni msingi wa imani yako. Na kama ambacho ni msingi wa imani yako kimepigwa, hamna imani. Na imani ikishaondoka, utazama. Sasa lipo neno ambalo mtu unaweza ukalisikia likajenga imani kubwa sana ndani yako. Ninaweza nikahubiri, nimehubiri muda mrefu sana hapa, lakini kuna mtu ambaye kuna neno moja tu amelishika mpaka sasa ambalo ndani yake amesikia kutiwa nguvu kwa hilo neno. Haimaanishi maneno yote nitakayoongea yote utayashika, lakini kuna moja ambalo unaweza ukaondoka nalo.
Sasa ukisoma kitabu kile cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 20, nataka tuone mambo machache haraka hapa. Warumi mlango ule wa 4 mstari wa 20 anasema hivi: lakini akiiona ahadi ya Mungu. Hebu sema akiiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Nataka uone lile neno, lakini akiiona ahadi ya Mungu. Akiiona, hebu sema akiiona. Maana yake Ibrahim wakati anapitia kile kipindi cha kusubiri mtoto, mbele yake alichokuwa anakiona ni ahadi ya Mungu. Yeye kwa jinsi ya nje, mwili wake ana miaka 100 na mke wake tumbo lake limekufa, lakini akiiona ahadi ya Bwana hakusita kutokuamini. Kwa nini? Yeye aliyesema atalitimiza. Yeye aliyetamka hajawahi kusema uongo, sio mwanadamu wala ajute. Yeye aliyeahidi ni mtu ambaye ni kweli. Kanisa, haleluya. Samahani wa theolojia, kuna mtu mmoja nishawahi kusema mahali kitu kigumu, naomba niseme hapa. Kuna watu wanasema Mungu anaweza mambo yote, amen, lakini kuna jambo hawezi. Watu pendwa wameshaanza kukemea, toka chia. Kuna jambo hawezi. Mungu hawezi kusema uongo. Kanisa, haleluya. Mungu hawezi kusema uongo. Akishakwambia ni kweli. Maana yake ukiniambia Mungu anaweza mambo yote, nisema kwanza isipokuwa uongo. Wapendwa, haleluya. Lakini sio vibaya kusema anaweza mambo yote, sio vibaya. Lakini uongo hawezi kusema. Na yeye mwenyewe amesema, mimi sio mwanadamu niseme uongo, wala sio mtu ajute. Akishatamka atalitimiza, akishasema atalifikiliza. Na amefika mahali akasema, neno langu nililolituma kwa ajili yako litatimiza mapenzi yake nililolituma, halitanirudia bure. Maana yake mtumishi wa Bwana Ibrahim, tumbo la Sara limekufa, anaiona ahadi ya Bwana. Yeye miaka ni 100, anaiona ahadi ya Bwana. Hakusita kwa kutokuamini. Alitiwa nguvu na nini? Imani ilimtia nguvu ndani yake. Kwa nini alitiwa nguvu kwa imani? Alikuwa anaitazama ahadi ya Bwana. Okay, tumwangalie Petro. Tumwangalie Petro kwenye kile kitabu ambacho tumesoma, kwenye kile kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 22 ambacho tumesoma. Ndugu yetu, rafiki yetu Petro, waliachana na Yesu ng'ambo, na Yesu akawaambia tangulieni. Yesu yeye akarudi faragani kidogo kuomba. Aliporudi kuomba, Yesu baadaye zamu ya 4, tunajua zamu ya 4 ni kuanzia saa 9 hapo na kuendelea. Yesu ndio anatokea, anatembea juu ya maji. Na wale ndugu wanataabika, chombo kinataabika kwa sababu ya upepo uliokuwepo. Yesu anatembea juu ya maji, wakamuona wakafadhaika. Kwani walifadhaika? Walifikiri ni kivuli, wakasema ni kivuli. Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi. Angalia sasa Petro na kiherehere chake. Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Nataka mkumbuke lile neno. Yesu alisemaje? Njoo. Hebu sema njoo. Hili ni neno la maelekezo binafsi. Ni neno ambalo hakusema njooni, alisema njoo. Ni neno la maelekezo binafsi kwa Petro. Petro, njoo. Biblia inasema alipoambiwa njoo, akaanza kuteremka kwenye chombo kuelekea Yesu aliko. Sasa Biblia haijaelezea vitu vingi, lakini fikiri pamoja na mimi, uko kwenye meli unaenda Zanzibar, katikati ya bahari, Yesu anatokea, anatembea juu ya maji, anakuambia njoo. Mtazame jirani yako. Bwana asifiwe. Anatokea pale anakuambia usiogope, ni mimi, njoo. Unajua ni rahisi kushikilia meli, alafu mguu mmoja umeutumbukiza kwenye maji, alafu na wa pili ukatumbukiza, Bado umeshikilia meli. Sasa kuiachia iende na wewe uende huko ni neema nyingine. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Petro, lile neno la njoo lilimvuruga kabisa. Hajui kama ni baharini, hajui ni sehemu ya namna gani, kuna upepo hakujali, kuna nini hakujali. Alivyosikia njoo, akaanza kutembea juu ya maji. Soma Biblia yako. Alipokuwa anatembea, ana neno linamwambia njoo, na aliyesema ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo wakati anaenda akawa anamtazama Yesu. Biblia inasema alipotazama dhoruba, akatoa macho kwenye neno la njoo, akatazama dhoruba, alianza kuzama pale pale. Nini kilichomzamisha? Alipoteza mtazamo wake uliojenga imani. Sio kwamba Yesu hakuwepo, Yesu alikuwepo. Na Yesu alikuwa pale anamsikiliza, anamsubiri. Yesu alikuwa anamsubiri kabisa Petro, lakini ndugu ameshapoteza mwelekeo. Amepoteza nini? Neno njoo limeibiwa. Limeibiwa neno la njoo. Ameacha kumtazama Yesu, ametazama dhoruba. Yesu alijua dhoruba ipo, alijua hiyo bahari sio nzuri, lakini alipokuambia njoo, ana uhakika ya kwamba atakusaidia utembee juu ya hayo maji. Kilichokufanya ukaanza kutazama dhoruba ni nini? Unafikiri Yesu hakujua una maadui hapo ofisini? Alijua, na bado akakufanya ukaajiriwa pale. Unafikiri hakujua hiyo familia hawatakupenda? Alijua, na ukaolewa pale na vigelegele, mwali mwali, leo ni nyoka. Alijua. Alijua kabisa hapo unapoenda kuna vurugu, lakini alijua maadamu yuko pamoja na wewe, njoo. Ha. Gonga na jirani yako mwambie njoo. Sasa wengi tunapoteza neno la maelekezo. Ukishapoteza neno la maelekezo, maana yake unatazama shida ulio nayo, unatazama ukubwa wa tatizo, unatazama bahari, unatazama dhoruba. Yesu alishazijua zipo. Dhoruba haimzuii Bwana kukusaidia. Dhoruba haijawahi kumzuia Yesu katika maisha yako. Tuko kwenye madhabahu kukuambia baki na neno la maelekezo. Keep your faith. Huyu ni Petro. Yakamkuta tena walipokuwa kwenye kile kitabu cha Luka, kwenye kile kitabu cha Marko 4 kuanzia mstari ule wa 25 mpaka 40, 35 mpaka 41, tukaona Yesu akiwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mwambie jirani yako, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mshike tena mkono wa kulia, mwambie na tuvuke mpaka ng'ambo. Ili ni neno la maelekezo. Amen. Yesu anawaambia neno la maelekezo, tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu akapanda wote kwenye chombo, wakamchukua jinsi alivyo. Biblia inasema walimchukua hivyo hivyo. Inawezekana alikuwa hata hajaaga makutano, wakambeba mkuku mkuku, wakamweka kwenye meli, wakaanza safari. Katikati njiani, Yesu ni wa ajabu sana. Yesu alilala bwana. Lala kabisa, tena akaweka na mto. Oh, Yesu shikamoo. Yaani ameweka na mto kabisa, amelala. Chombo kimepigwa dhoruba, maji yameingia kwenye chombo, amelala. Petro anajitahidi kule, kwa sababu maji kama yameingia, maana yake walikuwa wanajitahidi kuchota, kumwaga, kurudisha baharini, lakini bado ikashindikana. Wakakumbuka, Bwana, kuna jamaa mmoja tuko naye huku, alafu yeye amelala, yuko wapi? Hivi unafikiri walikuwa wanamchukulia Yesu kama jinsi tunavyomchukua na kumheshimu hivi? Kipindi hicho walikuwa bado hawajamuelewa. Walikuwa wanasema huyu anayelala ni mtu wa namna gani analala wakati sisi tunateseka hapa? Kamwamshe. Kwa hiyo usifikiri walimwamsha kipolepole. Yesu asifiwe. Tupungiane wapendwa, kama mnanielewa hapo. Yaani ni sawa mnasafiri na gari, alafu gari ikapata panja, mkateremka dereva, ukateremka na mtu mwingine mmoja, mnapiga jeki wenyewe, mnafungua huko, kuna wengine tu wamelala huko ndani. Unajua unaweza ukainuka kwa nia moja ukamwambia Mungu nitie nguvu saa hii tu. Maana yake kanisa, Bwana asifiwe.
Walikuwa na hasira, theolojia, walikuwa na hasira. Wakaenda wakamwambia, hivi wewe si kitu, sisi tunaangamia. Maana yake wewe unaona, yani unaona hichi ni kitu cha kawaida kwamba tunaangamia, na wewe umekaa tu hapa, amka, tunaangamia. Hawakumwamsha Yesu aje kutuliza upepo. Walimwamsha Yesu wasaidiane kuchota maji kwenye meli kumwaga. Mawazo yao yalikuwa tofauti kabisa. Kwa sababu wakati wanamwamsha, ukitaka kujua, hawakuwa na wazo la kutulizwa kwa upepo. Yesu aliposimama ameinuka tu, akaiambia bahari nyamaza. Alipoiambia bahari nyamaza, wakaulizana, ni nani basi mpaka na pepo zinamtii? Maana yake walikuwa hawana wazo kwamba kuna upepo unaweza ukamtii Yesu. Wao walikuwa wanawaza Yesu atachota maji na yeye kama wanavyochota. Sikia, Yesu akiingilia kati jambo lako hafanyi unachoweza. Yesu akiingilia kati jambo lako anafanya kitu ambacho wewe huwezi kufanya, kitu ambacho ukikiwaza, na kwa sababu yeye anajua kufanya mambo makubwa kuliko yale tuwawazao. Ndio maana mtumishi mmoja akasema, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Kanisa, haleluya! Gonga na jirani yako mwambie Yesu hawezi kufanya unachoweza. Nitafutie watu wawili, watatu, wanne. Gonga nao waambie Yesu hawezi kufanya unachoweza kufanya. Wapendwa, haleluya. Wangapi mnanielewa hapa jioni ya leo? Yesu anaamka anawaambia, no, siwezi nikafanya kilichopo kwenye ability yenu. Ni lazima nitoke beyond your ability ili muweze kujua who I am. Yesu akitokea kwenye jambo lako hafanyi kama wanadamu walivyofikiria watafanya. Kuna mtu ambaye Mungu alishawahi kumpigania akamtetea. Watu wanasubiri atolewe pale ili amalizwe kabisa kwenye kile cheo. Mungu alimtoa chini, alimpeleka cheo cha juu kabisa. Ayayayaya. Kwa nini alimpeleka cheo cha juu? Wakati wanadamu watakaa vikao ili wampandishe kwa ngazi, Mungu alitamka kutoka mbinguni ya kwamba hamna cha ngazi hapa, hapa ni lazima nitampeleka pale. Na Bwana akikuinua, nani wa kukushusha? Bwana akikubariki, nani wa kukulani? Bwana akisema ndio, nani atakayesema hapana? Bwana akisema ni wewe, nani wa kusema sio wewe? Kanisa, haleluya. Yesu ameshasema tuvuke mpaka ng'ambo. Anajua dhoruba ipo, anajua bahari itachafuka. Kwa nini yeye alirelax? Kwa sababu anajua neno la maarifa linasema tuvuke mpaka. Alipokuweka kwenye hiyo ndoa, tutaenda, tutaishi mpaka kifo kitakapotutenganisha, mpaka ng'ambo. Mtaachana. Nani kasema? Hamjanielewa? Mungu alipokuwa anakupeleka chuo, alishajua utamaliza mpaka hiyo PhD, utamaliza mpaka hiyo masters, alishajua. Sasa inapotokea dhoruba hapo katikati, mimi najua neno moja tu, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kama Mungu ameshasema na tuvuke mpaka ng'ambo, mimi dhoruba isinitishie, bahari isinitishie, watu wasinitishie. Ninalo neno la Bwana linalosema ninaenda ng'ambo, ninaenda ng'ambo, ninaenda ng'ambo. Wangapi mnanielewa hapa? Pigia Yesu makofi ya kueleweka hapa. Sema naenda ng'ambo, uende ng'ambo kwa jina la Yesu. Haijalishi kuna dhoruba hapo katikati, imetokea shida, yuko mtuliza dhoruba. Sijui nikwambieje. Yaani mgonga na jirani yako mwambie hivi, mtumishi akwambieje uelewe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Yaani natamani nichukue hii Biblia tuchemshe tunywe supu. Kwa sababu ni lazima ujue ya kwamba kuna kitu kimeandikwa kwenye Biblia, sio story. Kilichoandikwa kwenye Biblia ni halisi. Nataka nikwambie, kama Yesu amekwambia hii biashara nitakutetea, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Uwe na uhakika hawezi kukuacha njiani, hawezi kukuacha. Wanaokutafuta kukuharibu hawataweza kukuharibu. Kwa nini? Aliyesema nivuke mpaka ng'ambo. Sikia mtumishi, Yesu aliposema na tuvuke mpaka ng'ambo, Hakubaki ng'ambo. Hamjanielewa? Aliposema na tuvuke mpaka ng'ambo, naye aliingia kwenye chombo. Ngoja nisogee karibu. Ngoja nisogee. Watu wa Mungu, haleluya. Yesu aliposema na tuvuke mpaka ng'ambo, hakubaki yeye ng'ambo huku. Tuvuke mpaka ng'ambo. Na Biblia inasema wakamchukua alivyo, akaingia alivyo. Mwanaume kalala. Kwa nini amelala? Tunaenda ng'ambo. Our destination ng'ambo. Sio baharini, sio kufa kwa dhoruba. Destination yetu ni ng'ambo. Sikia, Yesu akikwambia twende, usiwe na mashaka. Unajua ingekuwa mbaya kama Yesu angesema tuvuke mpaka ng'ambo, alafu yeye tumwache huku ng'ambo. Ningepata shida. Mbona Yesu tunavuka, umeshasema tu, mbona wewe unabaki? Au tujui Kiswahili? Na tuvuke mpaka ng'ambo. Nataka nikuambie kwenye hii madhabahu, Mungu aliye hai ambaye amekupa neema hiyo ulio nayo, amekwambia tuvuke mpaka ng'ambo, na yeye yuko kwenye meli, na yeye yuko kwenye ndoa yako, yuko kwenye hiyo ofisi yako, yuko kwenye shule yako, yuko kazini kwako. Kama yuko kazi yako, pokea hiyo neema. Mungu akupiganie, usiogope. Gonga na jirani yako, mwambie mtuliza bahari yuko naye. Labda watu hawajatuelewa. Na tuvuke, na tuvuke, na tuvuke. Alafu yupo kwenye meli sasa. Yaani hakuna raha kama kuwa kwenye meli ukagundua Yesu yumo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hivi ulishawahi kumuona wale wataalamu wa wanyama, mnaelewa? Simba anajijua ni mfalme wa pori, mpaka na watoto wanajua. Simba akisikia kitu cha kushtua hageukagi kama swala. Simba akisikia hata mshindo hageuki ovyo, taratibu, ngoja swala. Swala akisikia tu mshindo kidogo anakimbia kama mita 100, baadaye anaangalia hivi nilikimbia nini? Sasa wewe ukiwa na Yesu, inapotokea dhoruba baharini, chombo kinapigwa, kinaanza kujaa maji, kinasema Yesu yuko humu, kwa hiyo nikifa atakufa na yeye, koma. Na ndio maana anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami, yu pamoja nami, yu pamoja nami. Kwa nini yu pamoja nawe? Ukilia analia, ukicheka anacheka, ukihuzunika anahuzunika, ukifurahi anafurahi, ukishangilia na yeye anashangilia. Kanisa, haleluya! Mwambie jirani yako, Bwana yu pamoja nawe. Mshike wa kushoto tena mwambie Bwana yu pamoja nawe. Mimi hakuna mstari unanivuruga kwenye Biblia kama huu. Even I pass through the shadow of death, I shall fear no evil. My God, you are with me. Your rod and your staff shall comfort me. Hakuna mahali nitakaposhindwa, sio kwa sababu naweza sana. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Wangapi wanaoenda ng'ambo hapa? Wangapi wanaoenda ng'ambo hapa? Haijalishi baharini kuna dhoruba, haijalishi hapo baharini kuna kitu gani. Huna kazi ya kuangalia bahari, kazi yako ni kumwangalia aliyekuambia njoo. Angalia neno lililokujengea imani ndani yako. Ukishaangalia lililokujengea imani ndani yako, hata kama hakuna anayekusapoti, unalo neno la imani. Tumalizie hivi, kaa kidogo, tumalizie hivi. Hata kama ukiangalia kwa jinsi ya nje dhoruba ni kali, maadamu Yesu yuko kwenye chombo, utakapomwamsha hata chota maji kwenye chombo kama wewe. Elimu yako imegoma, Akili zako zimegoma, maarifa yako yamekataa, bidii yako imegoma. Akija tunakumbuka lile neno beyond yourself. Lazima afanye ambacho ni extraordinary thing. Na mimi nasema kwenye hii madhabahu, tunavyoendelea kujengwa msuli wa imani namna hii, utakapojenga msuli wako wa imani ukajua ya kwamba nimeambiwa navuka mpaka ng'ambo, haimaanishi dhoruba haitakuwepo. Dhoruba itakuwepo, lakini ng'ambo nitafika. Kufika ng'ambo is pi, nitafika. Watakuzuia, watakuzuia, lakini your destination sio baharini, destination yako ni ng'ambo. Wanasema apiti hapa huyu, tutahakikisha avuke hapa, tutahakikisha avuke hapa. Wewe endelea kumwambia Bwana, uliniambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Unaona wanachosema, wamekaa na vikao, wamenikalia na vikao kwamba sitafika, wameninyima na hiki cheo, wamechukua na hiki, lakini Bwana umeniambia nitavuka mpaka ng'ambo. Wewe unalo neno la maarifa, usipambane nao, usipambane na watu, usiangalie dhoruba, usiangalie shida ulio nayo, usiangalie ukubwa wa tatizo ulilo nalo. Aliye upande wako ni mkubwa kuliko tatizo ulilo nalo. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Na miungu wanajua, wachawi wanajua, mizimu inajua, shetani anajua, maajenti wake wanajua, wapinga Kristo wanajua, mafrimason wanajua kwamba hakuna kama yeye. Pigia Yesu makofi hapa kama mna... Na nimemwambia Mungu tutakuhubiri, kwa sababu imefika mahali shetani anacheza na imani za wapendwa. Watu ambao wanamjua Mungu ndio wana vita kubwa kwenye maisha yao. Watu ambao wanajitahidi kutafuta uso wa Bwana ndio ambao mambo yao yanakuwa magumu. Kumbe nia shetani anatafuta imani yao. Sasa tunakupunguzia vita. Ukilinda imani yako, shetani sasa anakupiga vita. Anawinda nini? Kwa sababu neno uliloahidiwa halitarudi bure. Lakini ili ulipokee unahitaji imani. Kwa hiyo shetani anapiga imani. Simama tuombe hapa. Nataka tuombe hapa. Hapana, lazima imani yako itunzwe katika damu ya Yesu Kristo. Wangapi mmemuelewa Mungu leo? Umegonga na watu watatu wanne, nitafutie watu wanne watano tu, waambie na tuvuke mpaka ng'ambo. Mwambie na tuvuke mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Tunataka tuombe tu kwa dakika chache. Kuanzia kesho Jumatano tutaanza kuwa na maombi maalum sana kwa habari ya ile eneo la imani. Na utaelewa tu kuna mapepo maalum yanakumuingia mtu, yanakuja kumuingia mtu kuvuruga imani yake tu. Mtaona hapa tutakapoomba, mapepo hayaingii kukuzuia usije kanisani, hayaingii kukuzuia usiombe. Yako pale kuhakikisha imani yako kila siku inakuwa destroyed. Lakini tunayo damu ya Yesu. Inua mikono yako tuombe kwa dakika kadhaa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Wakati mwingine nimetoa macho yangu kwenye neno la maarifa lililonipa imani. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninaiombea imani yangu. Ninaiombea imani yangu isitindike katikati ya haya mazingira. Nishike mkono, nitunze imani yangu kwa damu ya Yesu. Katikati ya dhoruba hii, katikati ya bahari hii iliyochafuka, nitie nguvu kwa imani. Ninaiombea imani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, ombea imani yako, tamka, mwambie Bwana, ninaombea imani yangu. Haya mazingira ninahitaji neema yako, ninaombea imani yangu Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaiombea imani yako, tunaiombea imani yako isitindike katikati ya hayo mazingira ambayo umepitia kwenye maisha yako, mahali unakopita sasa, kwenye familia, katika huduma yako, katika hali yako ya kiroho, katika uchumi wako, kwenye eneo la kazi, kwa watoto wako, kwenye familia, kwa mume wako, kwa mke wako, kwenye kampuni yako, kwenye kanisa lako, hali unayopitia, imani yako isitindike, imani yako isitindike. Baba, tunaomba, tunaomba e Bwana, watumishi wako kwenye kitabu cha Luka mlango wa 17 ule mstari wa 5 waliomba Bwana uongezee imani. Ninaomba muongezee mama huyu imani, mwongezee kaka huyu imani, mwongezee huyu baba imani, mwongezee huyu kaka imani, mwongezee huyu dada imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka bidii, weka bidii ya kuomba, mwambie Bwana niongezee imani. Baba, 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 Yesu, Yesu, mwongezee imani, mwongezee imani. Riaka papa papa papa, riakere papa papa papa, riakenderebosa, riakenterebosa, mwongezee imani mtoto wako huyo Bwana, ili tatizo linatishia usalama wa imani yake, usalama wa imani yake. Tunailinda katika damu yako, tunailinda katika damu yako, tunailinda katika damu yako, tunailinda katika damu yako. Endelea kuomba Mungu akuongezee imani
Ndiyo Bwana, watoto wako tena tumekusanyika jioni hii kwenye madhabahu yako Bwana. Imani yetu, imani yetu Bwana, imani yetu isipunguke, imani yetu isipunguke. Ingawa zoruba zinainuka, ingawa vita ni kali kwenye biashara, kwenye ofisi, lakini Bwana tutakutazama wewe, tutakutazama wewe kama Ibrahimu alivyoitazama ile ahadi. Ingawa umri unaenda, miaka inaenda, huyo dada haolewi, huyo kaka haolewi, lakini Bwana tunaitazama imani, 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 imani. Bwana tumesimama tena kwenye malango haya, tuongeze, tuongeze imani, tuongeze imani, imani ambayo ni sumaku ya kuvuta muujiza, imani ambayo ni kipepeo cha kuvuta muujiza, imani ambayo itatuinua tena, itatusaidia tena kuvuka kwenda ng'ambo, kuvuka kwenda ng'ambo. Ingawa adui anapiga, atapiga mali, atapiga biashara, atapiga kazi, lakini imani adui hauwezi kugusa, adui hauwezi kugusa imani yetu, imani kwa Kristo. Hakika Bwana wewe ndiye mchungaji wetu, tutakutazama wewe, tutaambatana na wewe Bwana, tunakutazama wewe, wewe mwenye kuanzisha na wewe mwenye kumaliza. Imani, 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 imani iliyojengwa kwenye neno lako, imani tuliyoisikia kwako Bwana, hakuna wa kutuondoa kwenye imani, hakuna ambaye hataweza kutenganisha uhusiano wetu na wewe Bwana, na wewe Bwana, na wewe Bwana, na wewe Bwana. Ingawa leo vinachelewa, lakini Bwana tunakutazama wewe, tunakupenda wewe. Ingawa Bwana vinapunguka, lakini Bwana tunakutazama wewe, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu sasa tena. Unajua wakati tunaomba, endelea kuomba. Wakati tunaomba, Mungu akawa anasema hapa, kuna mwingine anatamani kukanyaga tu kwenye madhabahu. Amefika hapa anasema natamani kukanyaga kwenye madhabahu, Mungu anisaidie tu, Mungu anisaidie imani yangu isitindike. Sogea hapa, sogea tu, kanyage hapa kwa imani ulio nayo. Mungu ameiona imani yako. Uliyeko kwa njia ya redio, ukishika redio yako na hicho ambacho unakitumia labda kusikiliza, Mungu anakusikia. Lakini wewe uliyeko hapo unasema ngoja tu nikanyage, Mungu uniongezee imani, uniongezee imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu niongezee imani, uniongezee imani. Ukifika hapa inua mikono yako juu wakati tunaendelea kuomba. Hebu endelea kumwambia, ita damu ya Yesu kwenye imani yako. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, ita damu ya Yesu kwenye imani yako. Ita damu ya Yesu katika imani yako. Damu ya Yesu, Damu ya Yesu kwenye imani yako, damu ya Yesu kwenye imani yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Amekanyaga kwenye madhabahu hii, anahitaji kuongezewa imani, anahitaji kuongezewa imani, anahitaji kuongezewa imani. Isitindike, isitindike, isitindike kwa damu ya Yesu. Muongezee imani, muongezee imani, muongezee imani. Aliyeko kwenye redio, muongezee imani. Aliyeko YouTube, muongezee imani. Mtoto wako huyo, e Bwana, katika jambo hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na amekanyaga hii madhabahu, muongezee imani, muongezee imani, isitindike, isitindike, ili aweze kupokea hicho kibebeo. Tunakilinda hicho kibebeo, tunakilinda hicho kibebeo, tunakilinda hicho kibebeo, tunakilinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo uliyetumwa kwa ajili ya kuharibu hiyo imani yake, toka, toka, achia, toka, achia, fire, toka, achia maisha yake, achia hiyo imani, achia hiyo imani yake. Umetumwa hapo kumvunja moyo, umekamata nafsi ili imani yake ipotee, ili imani yake ipotee, asiendelee kumwamini Mungu tena, asiendelee kubaki kwa Bwana. Umemletea mpaka na watu wanaomshauri akaabudu miungu mingine. Fire, toka, toka, achia, achia kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo tumeifunika imani, na Mungu akakutetee na kukupigania katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Unaweza ukarudi taratibu. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Unaweza ukarudi taratibu katika uwepo wa Bwana. Alafu nikwambie jambo moja muhimu hapa kabla hatujatoa sadaka. Mungu anatuonyesha upendo wa ajabu sana kutueleza haya mambo. Angeweza kunyamaza, lakini anatuambia. Nani aliyejua kwamba imani inawindwa? Tulikuwa tunajua wengi kupigana vita ya imani kwa imani, lakini kupigana kulinda imani tulikuwa hatujafanya hicho kitu. Ni neema ya Mungu. Na ukiona Mungu anafanya hivi, maana yake yapo maombi ambayo yako pending, yanasubiri ujibiwe, lakini hamna kibebeo. Na ni maombi yangu kwa Mungu, kila majibu ya maombi yaliyoko waiting room kwa ajili yako, ikiumbika imani ndani yako, Mungu akupe double. Haleluya. Lakini wakati naomba, nimepewa kutamka hili neno kwa ajili ya mtu ambaye ni la kwake. Kuna mtu ambaye ameomba mtoto miaka mingi, na ukafikiri ya kwamba Mungu amekusahau. Sikia neno la Bwana. Majira kama haya mwaka ujao. Wale ambao mnaweza mkaandika hii tarehe, andika. Yupo atakayefika majira kama haya mwakani kutoa ushuhuda hapa. Majira kama haya mwaka ujao utakuwa umepakata katika mikono yako, na utaitwa mama kwa mume wako wa ndoa. Hebu inua mikono yako, tulishikilie hili neno kwenye madhabahu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nalisimame kama ulivyosema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi, muongezee vigelegele kama unaamini hapa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Shika sasa sadaka yako. Mungu hatanii, amesema tamka. Yupo aliyedaka na ameshapokea. Shika sadaka yako sasa, tusimame tumshukuru Mungu na kumwomba Mungu juu ya sadaka hizi ambazo tunamtolea saa hii. Simama pale ulipo, una nguvu ya kusimama. Inua mkono wako ulioshika sadaka yako nzuri. Na wewe ambaye unatufuatia kwa njia ya redio, utatangaziwa namba hapo. Kama unahitaji kuungana pamoja nasi au YouTube itawekwa namba pale, utaiona.
ili ungane pamoja nasi kumwambia Mungu, imani yangu isitindike. Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru e Mungu Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Ungeweza kunyamaza tu na tukaendelea kuwa katika mazingira magumu, lakini hujanyamaza. Yesu, wewe ni mwema na ni mwingi wa fadhili. Yesu, umetupa neema hii ya kusema nasi kwa namna ya ajabu. Asante kwa sadaka hii tunayoitoa. Tuongezee imani, tuongezee imani, tuongezee imani. Muongezee mtoto wako huyu imani katika hilo analoliomba mbele zako. Muongezee imani katikati haya mazingira magumu. Muongezee imani aweze kuona tena akivuka hapa kwa ushindi, kwa utukufu wa jina lako. Sante Bwana, maana unapokea hizi sadaka kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa kumtolea Mungu na niwatakie usiku mwema na safari njema. Mungu awabariki. Amen.
Ukishatoa sadaka,
Yes.
haleluya. Ukishatoa sadaka yako, Mungu akubariki, na kama tulivyotakiwa usiku mwema. Kesho tutakuwa na muda mzuri zaidi wa maombi. Kwa hiyo Mungu awabariki, tunawatakia usiku mwema. Kwa hiyo tutaonana kesho.
Thank you Jesus. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Yesu, kwa maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Matendo yako yanatisha kama nini. Wewe ni mfalme wa wafalme, tena ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Umetukuka Mungu wetu. Wewe ni mfalme wa wafalme, tena ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme ye, wewe ni mfalme wa wafalme ye, tena ni Bwana wa mabwana. Hey. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana, Bwana wa mabwana, hakuna